Mimi naitwa Ndele Mwaselela, ni mdau wa maendeleo wa mkoa wa Mbeya, lakini ni Mtanzania mzalendo, mwekezaji kwenye elimu. Tumesikia kwamba tarehe 14, kwa sababu mimi ni mwanachama wa Chama cha Mapinduzi na ni mjumbe wa kamati ya uchumi na fedha wa mkoa wa Mbeya. Kwa tarehe 14 kesho, chama chetu kinafungua ukurasa wa gombea kuanza kuchukua fomu. Mimi kama mdau sikuwahi kutoa tangazo lolote kwamba kuna siku nitagombea popote wala cheo chochote. Mimi kama mdau kazi yangu ilikuwa ni kuhamasisha maendeleo ya mkoa wa Mbeya, lakini wasiojua maendeleo haya tumeanza 2014. Zana kubwa ilikuwa ni kusupport kauli ya Mheshimiwa Rais ya kwenda na uzalendo, lakini kama kijana kurudisha fadhila kwa wazee wangu ambao wamekuwa wamenisomesha na walikuwa wamehangaika muda mrefu kuhakikisha mimi napata maisha mazuri. Sasa litani yake ilikuwa ni mimi kurudisha kwenye jamii. Kwa hiyo tulianzia hapo kwamba 2014 ndio harakati za maendeleo, kuchochea maendeleo. Na tulivyokuwa tunachochea tulikuwa tunaangalia sana shuleni. Mimi nimebobea sana kwenye elimu. Shuleni madarasa tumejenga na tukakabidhi serikali, kusomesha wanafunzi kutoka mazingira magumu zaidi ya 100. Lakini ukarabati wa miundombinu, unaenda shuleni unakuta wakati fulani ukarabati wa miundombinu. Nakumbuka kuna sehemu tulikuta kuna upungufu wa tehama na ni vifaa vya tehama, kompyuta, tukawapa. Sasa kule tulikuwa tuna support ufaulu. Na bahati nzuri baada ya kufanya hivyo mkoa wa Mbeya ukatoka kwenye nafasi za chini na sasa uko kwenye nafasi za juu. Na nikatunukiwa vyeti viwili kwa kuchochea ufaulu wa mkoa wa Mbeya 2018 na 2019, vyeti kutoka ofisi ya mkuu wa mkoa au serikali ya mkoa wa Mbeya. Hii tu inatosha kwamba kazi yangu ilikuwa ni kuchochea matokeo mazuri kwa watoto wetu. Lakini huwezi ukasema unachochea tu matokeo kwenye darasa madarasani. Kuna ile jamii sasa yenyewe. Tulifika mashuleni tukuta watoto wengine wanashindwa kula, wanashindwa kufanya nini, tukachochea watoto tukawasaidia kule wafanye vizuri. Lakini tuna vijana tuliwagusa jamii, manake kuna vikundi vya mahitaji vilikuwa vinahitaji kuwezeshwa, kwa mfano bajaji, na walikuwa wanaanzisha wenyewe hoja kwa sababu unawatembelea au anatembelea kiongozi wa kitaifa wa chama. Kwa mfano bajaji walitembelewa na katibu mwenezi wa taifa Humphrey Polepole. Kwa hiyo ikatufanya sisi tufanye vizuri kwenye kwamba tuangalie nini ambacho jamii inahitaji. Na kazi kubwa ya wawekezaji na ambao watu wamefanikiwa, ukitaka kupima kufanikiwa ni umerudisha nini kwenye jamii. Hiyo ndio kazi kubwa sana. Kwa vijana, walemavu na kina mama wamefaidika sana na makundi mbalimbali. Kubwa ilikuwa ni kuonesha kwamba si kila anayesaidia anapaswa agombee. Hapana, haitakiwi hivyo wala haina maana hivyo. Kubwa ndio maana tulienda tukagusa na baadhi ya nyumba za ibada ili kufanya kwamba sadaka iweze kwenda vizuri. Kwa hiyo tuligusa jamii yote. Ukienda pale Mbeya utakuta mimi ndio mlezi wa bajaji wa Mbeya Jiji. Sasa unapokuwa mlezi maana yake ni mimi ndio mlezi wa kwaya zaidi ya makanisa 7 ya Mbeya Jiji. Lakini mimi ndio mjumbe wa kamati ya uchumi na fedha wa mkoa wa CCM. Maana yake nini? Maana yake walivyokupa kile cheo walikuwa wanataka ukachochee uchumi kule. Kwa hiyo nilivyokuwa nawezesha chama nilikuwa namaanisha kwamba kazi yangu ni kuungana na mimi nimesomeshwa na chama. Mimi sikusomeshwa na kidato cha 5 na cha 6, Chama cha Mapinduzi ndio kilinipa kunisomesha. Lakini kazi ya kwanza kabisa nilipewa na Chama cha Mapinduzi. Kwa hiyo ilikuwa ni sehemu ya maisha yangu kufanya haya. Lakini hatuwezi kuzuia tafsiri. Ilikuwa ni tafsiri ya kawaida, lakini kazi kubwa ambayo ilikuwa inafanywa na Rais Magufuli, mimi nimeanza kuonekana kipindi cha Rais Magufuli. Nafikiri ni uadilifu, chapakazi, na kazi kubwa ambayo imefanywa na Rais Magufuli ilikuwa ni kuchochea vijana kwamba wajione wako huru kuitengeneza nchi yao bila kunyanyaswa wala bila kutikisika. Na mimi nakiri kuanzia leo kwamba chama hakikuwahi kunisumbua, jamii haijawahi kunisumbua, Rais Magufuli na serikali yake haikuwahi kunisumbua muda wowote ule. Walinipa sapoti na viongozi wa serikali walinipa sapoti kubwa ya kutosha. Kwa hakuna figisu ambayo nimewahi pata. Zaidi viongozi wa chama walitumia busara kubwa sana walivyokuwa wanaenda mtaani, kwa sababu wakati fulani walikutana na vigingi.
Vya wanachama kwamba fulani anaonekana yuko hivi na hivi, lakini niwashukuru, na hapa niseme specific kabisa, nimshukuru Humphrey Polepole. Yeye ndio amefanya ziara mkoa wa Mbeya, ameenda pale, alikuwa anakutana na maneno mengi sana, lakini alijaribu kuzuia, hakuwahi kuongea popote, akiheshimu haki na utu wa binadamu. Hii lazima tumshukuru kwamba Humphrey Polepole nimshukuru kwa sababu ukweli ni kwamba yeye alikuwa anajua nini ninachokifanya. Huo ndio ukweli, kwa sababu nimewahi kuonana naye na nimewahi kumwambia nia na dhati ya moyoni mwangu kwamba mimi hoja yangu pale ni kuhakikisha watu wanachangamka kwenye maendeleo. Walikuwa wamelala kidogo, sasa hebu tuwachangamshe, kwa sababu Rais Magufuli amekuja kutuchangamsha, hebu na sisi vijana tuchangamke kidogo. Lakini huwezi kuzuia tafsiri. Kwa hiyo ndani ya Chama cha Mapinduzi ni kweli watu wapo ambao wanatamani uongozi, lakini sio Mbeya. Mimi sitamani uongozi, mimi natamani kutumikia chama nje ya uongozi. Natamani sana kwa sababu nitakuwa nimetimiza azima yangu ya Mungu. Lakini mimi ni msomaji sana wa vitabu. Nimeona wanaofanikiwa wengi huwa ni watoaji sana kuliko kupokea. Kwa naenda na falsafa hiyo hiyo ya kwamba ni heri niyo natoa kuliko kuwa kunapokea. Lakini ni mvivu sana kutekeleza kuukana moyo wangu. Yaani kama ningeenda kugombea maana ningeenda kuukana moyo wangu. Moyo wangu usingekuwa vizuri. Kwa hiyo niwaombe kwamba wengi ambao kwa nafikiria kwamba mimi nitagombea niwatie, niwape, niwaondoe wasiwasi kama ni washindani kwamba mimi siendi kugombea. Lakini la pili niwape funzo kwamba si kila anayekuja kuchochea maendeleo anataka kugombea cheo chochote. Hii iwe funzo, kwa sababu viongozi wa serikali wametupa funzo kwamba wamenyamaza kimya. Viongozi wa chama wametupa funzo, walinyamaza kimya, hawakutoa wala hawakupaza sauti popote. Lengo kubwa, wito wangu au nia yangu kubwa ilikuwa ni kujenga historia ya chama, lakini kujenga historia ya kwamba kuna watu ambao ni waadilifu, lakini na historia yangu, kuishi historia yangu kwa vitendo. Mimi nimesomeshwa na mama ntilie ambaye ni mamangu mzazi na babangu alikuwa mlinzi. Kwa hiyo ilikuwa ni lazima nishuke kule chini. Lakini kuishi kwangu ni imani. Mimi nilikuwa nataka kuwa na imani ya kwamba ninachokitoa ni sadaka. Ndio imani yangu mimi, popote ukiniona. Imani yangu kwanza ni sadaka, mengine sio kwa sababu, lakini nilikuwa nataka nione kesho yangu. Kesho yangu mimi nilikuwa nataka nione vijana niliowatoa leo wengi wako vyuo vikuu. Hata hapa nyumbani naishi na vijana ambao wanasoma vyuo vikuu. Nawasomesha kwa hela yangu mwenyewe. Lengo langu ilikuwa ni kutimiza azma ya vijana ambao wanaenda na kasi ya Rais Magufuli. Kwa sababu Rais Magufuli anatufundisha kwamba kijana mzuri ni yule ambaye ni mwadilifu, lakini asiye na wivu na wenzake, mwenye kutumikia nchi yake bila masharti yoyote. Wito wangu kwa Watanzania wote, hasa kwa chama changu, huu muda ni wa kuungana, wasigawane. Yoyote atakayepatikana kati ya wale ambao watashindana waende wakamuuze, kwa sababu hawaendi kumuuza yeye, wataenda kumuuza chama. Lakini wito wangu kwa vyama vingine vifanye hivyo hivyo, kwamba kila penye ushindani panapatikana na mshindi. Tukubali kushindwa na ukubali kushindana, kwamba ulishindana, lengo hukuaga kwamba lazima ushinde. Kwa wito wangu kwamba tusianze kutumia siasa kuigawa nchi yetu. Tulinde sana uzalendo, umoja wa nchi yetu, mshikamano, tutengeneze sana fursa kwa vijana hawa ambao wako mtaani kuliko kutengeneza chuki. Kwa hiyo wote tuongee lugha moja ambayo anaongea Rais Magufuli kwamba tuitengeneze nchi yetu bila kuangalia uchama, bila kuangalia udini, bila kuangalia ukabila, na tujizatiti sana kwenye kufanya kazi, kwa sababu siasa itapita. 2021 tutakiwa tuanze kufanya kazi. Kwa hiyo wale waliogombea wote watapaswa kurudi makazini, na mshindi atapatikana ni mmoja, kwenye chama ni mmoja, lakini hata kwenye jimbo na kata atapatikana mmoja. Wengine wote lazima tuende tukafanye kazi nyingine ili tuweze kusongesha taifa letu kwenda mbele. Kwa hiyo wito wangu kwa Watanzania wote ambao mimi ninawasihi waende wakafanye kampeni za kistaarabu. Kila atakayetokea wamuone kwamba ni binadamu. Wasianze kutumia mambo binafsi kwenye majukwaa. Waende wakatengeneze Tanzania. Tunaamini hii ni demokrasia, ni katiba inawaruhusu wakaitimize katiba yao au wakaiishi kwa vitendo. Sio kwamba katiba inakutafsiri wewe peke yako, katiba inamtafsiri hata aliyeshinda, hata aliyeshindwa inamtafsiri katiba. Lakini katiba vivi inatafsiri hata wale ambao hawajaamua kugombea. Kwa hiyo kwa lugha yangu hii, Niwashukuru nyie wanahabari kwamba kwanza Ndele Mwasalela hagombei na hajawahi kutangaza kugombea. Tumesikia tetesi nyingi mpaka kwa anagombanisha watu, lakini mimi nilikuwa nimevumilia makusudi kutengeneza Mbeya. Nisingeweza kuanza kujibu kila hoja. Kwa hiyo nilikuwa nimevumilia ili nitengeneze Mbeya, lakini niishi mimi ni mtu, ni muumini wa siasa za Rais Magufuli. Ni penye A ni A, penye B ni B. Ni mtu ambaye huwa sipendi kikundi kiniamulie. Napenda kwamba moyo wangu na Mungu ndio niamulie. Kwa naamini wapo watu walitamani kwamba mimi niende, lakini sikuwahi kuwaambia. Na nafikiri wasingeweza kutumia mwanya wowote ule. Na ndio maana hawakuwahi kuniona kwenye harakati zozote za kuandaa ubunge wangu. Walikuwa wananiona kwenye harakati za kuandalia maisha bora wa Tanzania. Na miradi ambayo naiwekeza hasa ya shule ni kutengeneza fursa za Watanzania. Dar es Salaam tunatengeneza fursa, Mbeya tumetengeneza fursa, Dodoma tunaenda kutengeneza fursa, Mwanza tutatengeneza fursa. Mimi nifikiri waniombee nifanye haya kwanza, alafu mengine hayo nafikiri Mungu akipanga yatakuja tu yenyewe. Kwa sasa tutengeneze kwanza nchi. Mimi nimeagizwa na Mungu talanta yangu iwe kutengeneza ajira. Sasa kuna mwingine talanta yake imekuwa ni kwenda kuongoza watu. Sasa mimi nafikiri talanta yangu hata huku naongoza watu. Kwa hiyo kikubwa ndio hicho kwamba mimi sikutangaza nia na sitatangaza nia na sina mpango wa kugombea popote. Kwa sababu mimi na share majimbo mawili, na share jimbo la Mbeya mjini na Mbeya vijijini. Kote huko walikuwa wananihitaji. Lakini niwaombe radhi wote ambao walikuwa na mukali au walikuwa na shauku ya kuwa na mimi. Mimi ndawatumikia nje ya uongozi. Ndawatumikia. Wakiwa na shida mimi waje tu, ndawatumikia. Imradi ni shida halali. Lakini la pili niwaombe vijana waendelee kuwa waadilifu. Waendelee kuwa waadilifu. Waende wakamchague Rais Magufuli, na nazungumza kwa uwazi kabisa. Wabunge sitawasemea, lakini wakamchague Rais Magufuli kwa kishindo, kwa sababu leo akina Mwasalela wamesaidia hii misaada ni kwa sababu ya stability ya Rais Magufuli. Stability ya Rais Magufuli iko pale ambapo ningeweza kuwa disturbed na somebody, wangeona kama nazuia vitu fulani, kwa sababu wangetumia hata huo mwanya wa kuhisia hisia kwamba huyo jamaa anagombea, hebu kwanza tumfanyie figisu. Lakini chini ya Rais Magufuli aliwazuia, hakuna aliyepita kutumia cheo chake chochote kwamba aweze kunitisha mimi. Lakini la pili, nimshukuru sana mkuu wa mkoa wa Mbeya, Dr. nani, rafiki yangu Albert Chalamila. Tumeshauriana kwa kirefu sana, na ni mtu ambaye of course ni rafiki yangu, mimi nimefanya naye kazi, na ni mtu ambaye ametoka shuleni kwangu, na mimi naamini nimefanya naye kazi muda mrefu, ni rafiki yangu. Nimshukuru kwa sababu amekuwa na moyo wa kunishauri hapa na pale, na mimi niendelee kwamba tutaendelea kuijenga mkoa wetu vizuri na Tanzania kwa ujumla. Kwa wito wangu kwa wana Mbeya, nawashukuru sana, tuendelee kuchapa kazi na tuendelee kuijenga Mbeya yetu.
Ili kuwa mwanafamilia bora wa Global TV, usisahau kusubscribe, like, kushare na kucomment. Baada ya kusubscribe, bonyeza alama ya kengele ili kupata taarifa kwa kila video inayopanda Global TV Online.